Radio 5.
Maisha yake binafsi Digna, umeolewa labda au ni mama kama umeolewa ni mama wa watoto wangapi?
Mimi ni mama watoto wawili.
Usinidanganye lakini.
Na watoto wawili, mmoja anaitwa Milia, mwingine anaitwa Unambwe. Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 11, mwingine ana miaka 8. Katika changamoto na mimi nilipitia kwenye changamoto kwa sababu kipindi nilivyo 2012 nilipoingia tu kwenye masuala ya kisiasa, niliachwa na mume, akaondoka akaenda kwa mke mwingine. Kwa hiyo nikabaki sina mume. Kwa hiyo kuanzia 2012 mimi nimeishi sina mume. Na changamoto nyingine ambayo nimeipata nikiwa mwanasiasa, nilivyopata udiwani 2015, mume wangu alinifungulia kesi. Alikuja akanifungulia kesi, akataka nyumba ambayo aliniacha na watoto iuzwe ili tugawane mali baada ya kujua kwamba nimepata udiwani. Namshukuru Mungu nimepambana na hiyo kesi, ameomba talaka, nikakataa, nikaomba tu mimi nikasema separation kwa sababu sikuwa tayari kuachana, hata kama ameoa mke mwingine sikuwa tayari kumpa talaka kwa sababu na watoto wale anatakiwa tulee pamoja. Na lakini pia nilijua kwamba nikimpa talaka nyumba inauzwa, nitapeleka wapi watoto? Kwa hiyo ikapata changamoto hizo. Kesi ikaendeshwa mahakama ya wilaya ya mwanzo, ikaenda mahakama ya wilaya akashinda kwamba nyumba iuzwe. Ikaenda mahakama kuu mwezi wa 5 ndo kesi iliisha. Nikapata 50% ya mgawanyo wa mali. Kwa hiyo yeye akawa amepewa jukumu la kuangalia watoto, kulipa ada ya shule. Kwa hiyo yale majukumu mpaka sasa hivi hajakaza hukumu, nafikiri ndio alivyoambiwa akanyimwa pia kukaa na watoto kwa sababu aliwatelekeza. Akaambiwa apangishie watoto nyumba. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka sasa hivi hajataka kuuza, maana yake hajataka kwenda kukaza hukumu. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo nilikuwa nayo. Lakini mpaka sasa hivi nina mchumba.
Sasa na hiyo ndio nzuri. Hapo ndo nilikuwa napataka Digna.
Mambo gani sasa?
Hapo ndo pazuri.
Na mimi na mchumba kwa sababu ameniacha ni miaka 8, nimekaa miaka 8 bila mume. Na yeye tayari ana mke na watoto watatu sasa hivi. Kwa maana hiyo nimekaa nikasema kwa sababu ameniomba talaka na nimempa talaka. Na ameshafunga ndoa na huyo mwanamke aliyoko naye. Kwa nini na mimi niendelee kujitesa?
Hivi kuna talaka za Kikristo?
Talaka aliyoomba let's say haikuwa talaka kabisa. Kwa sababu tulikuwa tujafunga ndoa, lakini tuliishi miaka 10 mimi na yeye. Kuanzia 2006 mpaka 2012 tuliishi miaka 10. Kwa maana hiyo ikaambiwa hiyo itakuwa separation.
Okay.
Yaani katika kitu ambacho Digna ameniudhi ni kusema kwamba tayari ana mchumba.
Kwani umuoni? Matendo yenyewe yanaonyesha kwamba Digna ana wife to be. Ama kwa akili yako Digna atakosa mtu nyuma kweli Semio?
Yaani ni kitu ambacho kimeniuma sana.
Kikuume na kiendelee kukuuma. Na nitahakikisha.
Na najua.
Yaani Digna ukiondoka hapa, make sure tunaonana kwanza private. Maana huwezi kunivalia suti. Kumbe ulikuwa
Lakini alafu angalia suti niliyovaa, alafu mwangalie Digna alivyovaa.
Haihusiani.
Bahati nzuri wasikilizaji pia wataona kwenye mitandao ya kijamii.
Muda nao unakimbia, tukupe nafasi ya kumalizia Digna kuzungumza na Watanzania ambao wanakusikiliza kwa sasa.
Asante sana. Mimi nazungumza na Watanzania nikiwaambia kwamba kwanza naomba nianze na viongozi wenzangu kwamba umechaguliwa, we ni kiongozi, fanya ile kazi ulioahidi wananchi. Kama umewaahidi wananchi utawafanyia vitu vitano, angalau hata vitatu basi waone kwamba ahadi yako haikuwa bure. Lakini pia usikae mbali sana na wananchi. Ukienda tu, hata kama hujafanya kitu chochote, ukienda tu wakikuona watajua kwamba diwani wetu ni kwamba hana kitu, Yupo.
Lakini yupo.
Lakini kuliko ile unakaa mbali na wananchi. Sababu kama umeamua kuingia kufanya kazi na wananchi, jitahidi ufanye kazi ya wananchi ulioiomba. Najua tuna changamoto nyingi hasa hasa sisi tunaotokana na upinzani, kwamba sometimes hata miradi ya maendeleo inacheleweshwa, hela zinachelewa kutoka serikalini. Sana sana tunakwamishwa pia hata na viongozi wengine, na pia wenzetu hawalali, wanapita kwenye kata wakiwa wanatuambia wanasema mabaya yetu. Hata kama hujafanya mabaya, lakini lazima waseme ni mwanasiasa hawezi kunyamaza. Kwa hiyo hiyo isiwakatishe tamaa. Na niwaambie tu wananchi kwamba sisi tuko, wametuchagua, tuko nyuma yao na tutafanya kazi pamoja.
Na tutaendelea kufanya zile kazi ambao wametutuma, na wasichoke kututafuta pale ambapo wanahitaji kututafuta, maanake tuko hapa kwa ajili yao.
Na kwa wanawake ambao wamepewa hivi viti sasa, haswa viti maalum, ubunge na udiwani, haswa wabunge wa viti maalum wamekuwa pia waonekani, una lipi la kueleza?
Mm.
Wabunge wa viti maalum mimi nawaambia tu kwamba wajitahidi wafanye kazi ambayo wamechaguliwa nayo, kwa sababu kwanza mbunge wa viti maalum yeye analipwa mshahara. Sisi madiwani hatulipi mshahara. Can you imagine mimi nimechangia zahanati, nimechangia ofisi za kijiji kule kutoa hela zangu mfukoni, hela za biashara yangu ninayofanya. Siwe kwamba nalipa kwa sababu sina mshahara. Posho nayolipwa ni posho kidogo sana.
Mm.
Ukiimagine kama sasa hivi sisi posho zetu tumekatwa tunalipwa 45,000. Sasa 45,000 huwezi kuchangia zinazo zahanati. Lakini mbunge analipwa mshahara.
Ana posho.
Kwa kweli mimi inaniuma kuona kwamba hakuna mbunge hajafanya chochote. Kwa kweli inaniuma sana kwa sababu hiyo hela yake analipwa, anafanyia nini? Hata posho tu ya kwake ya mbunge ni kubwa. Kwa nini asifanye?
Huwa mnakaa mnazungumza na wabunge wenu wa viti maalum?
Labda sisi kwa sababu tuko ni wadogo sana. Madiwani tuko chini sana, labda niwaambie viongozi.
Lakini ndio mnaokaa na wananchi.
Mm.
Sisi ndo tunaokaa na wananchi, na hata nimejaribu kushirikisha sana baadhi ya wabunge kuhusiana na ile swala langu la zahanati, sababu natamani ile nione ile zahanati kabla 2020 nione ile zahanati imesimama. Nimejaribu kuwashirikisha, wengine wameniahidi kunichangia, lakini na wengine pia wameniambia tuna mambo mengi.
Pamoja na hayo pia wananchi.
Mm.
Pamoja pia na hayo wananchi.
Hilo nalo ni jambo jingi pamoja na wananchi, kwa sababu ndio waliowapa ridhaa.
Ah.
Yaani kwa kweli ninasikitika kumuona mbunge wa viti maalum hawezi, itakuwa hii kazi ya zahanati yeye ndiyo atakuwa ifanye, kwa sababu ana mshahara, itakuwa ifanye.
Mm. Kabisa. Mm.
Mimi natoa hela zangu mfukoni, hata watu walionichangia ni watu waliotoa hela zao mfukoni wakachangia. Kama tunaweza kuchangia sisi tusiokuwa na mshahara, na je wewe ulioko na mshahara? Na ana uwezo mkubwa sana diwani nani mbunge wa viti maalum, kwa sababu yuko na wabunge wenzake na ana watu wengi zaidi, kwa sababu yeye ana jimbo, ana mkoa, anafahamiana na matajiri na nani. Hangefanya maendeleo, kuwafanyia wananchi wake maendeleo. Hao watu waache tufanye maendeleo, wasitukwamishe. Mimi nimesema, nimeona kama wanatukwamisha kwa sababu sisi tumetokea kwenye chama cha demokrasia na maendeleo, lakini kwa nini wasituache basi wananchi watujaji wenyewe kama hatujafanya maendeleo? Sababu mwisho wa siku tutasema tulijaribu kufanya hivi wakatukwamisha.
Naam, Digna, tukiachana na swala la maendeleo, labda tuje katika siasa sasa. Siasa za katika eneo ambalo unatoka zikoje kwa sasa hivi?
Siasa kwenye eneo ambalo natoka sio nzuri sana, kwa sababu kama hii ya majuzi imetokea ununuzi wa madiwani, na bahati nzuri mheshimiwa mbunge wetu ameweza kwenda kuprove kwamba wananchi walikuwa wananunuliwa, madiwani walikuwa wananunuliwa. Na hii imetupa changamoto kubwa sana, sababu watu ambao wanafanya hivyo ni wale wateule wa rais. Kwa hiyo inakuwa ni shida sana kwetu na inakwamisha pia maendeleo.
Imani baina yenu kati ya diwani mmoja pamoja na diwani nyingine kwa sasa ikoje? Imani ipo kama ilivyokuwa awali au kutokana na tukio hilo basi kila mmoja anakuwa na wasiwasi na mwenzake?
Tulikuwa na kila mmoja anakuwa na wasiwasi na mwingine, lakini baada ya huu ushahidi kutoka, tumeona kwa sasa hivi tumerudi mahali pamoja, hakuna mtu mwenye wasiwasi tena na diwani mwenzake. Tuko vizuri, hatuna tena wasiwasi kwa madiwani waliobaki, kwa sababu tumegundua kwamba wale walinunuliwa na si kwamba waliondoka kweli kumsupport rais.
Mm-hmm. Unadhani kwamba hakuna mponyoko mwingine ambao unaweza kutokea maybe kwako Digna au kwa diwani mwenzako mwingine yoyote? Haiwezi kutokea kwamba akaja kaondoka tena akajiunga na chama kingine?
Huwezi kujua kwenye roho ya mtu kama kweli wewe umekuja kufanya maendeleo ya wananchi. Kama umekuja kufanya maendeleo ya wananchi, fanya maendeleo ya wananchi. Kama ni kuhamia kwenye chama kingine, si umalize ungo yako mpaka 2020 uhamie kwenye chama kingine. Sisi wasiwasi wetu mkubwa ambao tumeupata ni pale ambapo mtu amechaguliwa mwaka mmoja tu, alafu amehama ameenda kwenye chama kingine, alafu anataka tena udiwani hule hule, anajiuzulu alafu anataka udiwani hule hule.
Mm.
Kwa nini asingebaki kwenye hiki chama hata kama hakipendi, alafu akafanya yale maendeleo ya wananchi, wananchi wakaona kwamba amefanya vizuri?
Kesho kutwa akienda kwenda kwenye chama kingine wakaamini kwamba atafanya, mbona hajafanya kitu chochote? Letu la halmashauri ambalo ili greda tulikuwa tumeshaliweka lifanye kazi kwenye hizi kata, lilime kata zote, na lilikuwa linaenda kwa mpangilio. Lilikuwa litoke kata ya Malula liende King'ori, litoke King'ori liende Maruango, litoke Maruango liende Leguruki. Lakini mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Meru amefanya makusudi, amechukua lile greda kwa nguvu. Sasa hii lilianza akalipeleka Ambureni, limelima barabara za Ambureni, amelirusha tena kutoka Ambureni alipeleka Leguruki. Kipindi hichi cha uchaguzi tunapoongea sasa hivi. Sasa hivi jana napata taarifa kwamba limeenda Ngabobo kwenye zile kata za uchaguzi. Hii ndio ile tunayosema rushwa ya wazi. Sababu hii ni rushwa. Wanafanya hiyo kama kufanya kwa nguvu, kuhamisha hilo greda liende likafanye sehemu zile tu ili kuonyesha kwamba kuna kitu wamefanya wao.
Kwa madiwani hawa wengine wamekuwa pia wakituhumu kwamba migongano ndani ya chama, lakini vile vile kupatiwa fursa sawa na kuzungumza na kusikilizwa. Hii sio kwamba ni kweli?
Mgongano ndani ya chama upo kabisa. Kwanza na madiwani hawa ambao wamejiuzulu ni madiwani ambao kwanza chama kilikuwa kinawapa first priority, kinawapa kipaumbele sana. Wakihitaji hichi wanasaidiwa, wakihitaji hichi wanasaidiwa na chama. Hakukuwa na mgongano wowote kwenye chama. Wao nafikiri wameenda kufuata maslahi binafsi tu.
Na Digna, samahani kwa kauli yangu. Wewe bado unaonekana ni binti mdogo.
Ndio.
Unajiona wapi katika ulimwengu wa siasa katika miaka 3 ijayo?
Mimi ni binti mdogo, niliingia kwenye siasa kuwa mwanachama wa Chadema tangia 2010, lakini mimi naamini kwamba nitaenda kufanya vizuri zaidi huko mbeleni sababu na msimamo. Mimi kwanza, zamani sikuwa mwanasiasa, sikuwa hata napiga kura wala sikuwa, lakini mwisho wa siku ikaja tu katika nafsi yangu nikajisikia kwamba natamani kuwa mwanasiasa na nikavutiwa na chama cha Chadema kwamba nikikaa kwenye nikigombea kwa Chadema angalau watanipa, sababu tumeona Chadema inawafavor vijana. Niliogopa kidogo kwenda kwenye upande wa pili wa CCM kwa sababu upande wa CCM kama we ni kijana kwa kipindi kile ulikuwa upati nafasi ya haraka. Lakini nilivutiwa sana na Chadema na sera za Chadema, ndio maana nikaamua kugombea. Lakini pia mimi ni mfanyabiashara, maana nafanya biashara, nafanya na masuala ya siasa. Kwa hiyo nilivutiwa sana kwenye masuala ya siasa na naamini kwa jinsi ambavyo napenda kujitolea, mimi napenda kusaidia watu, napenda kusaidia tu wananchi, na hata kabla sijawa diwani nilikuwa nasaidia watu. Kama sasa hivi nimeshafanya kazi nyingi tu kwenye jimbo.